Tunashukuru sana VETA. Tunamshukuru sana mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hili kwa vijana ambao wamekosa elimu ya kuendelea, ili waweze kupata nafasi ya kupata elimu ya ufundi. Kwa maana kwamba sasa wakitoka hapa watakuwa tayari hawahitaji tena ajira ya kuajiriwa. Nadhani kabisa mtu akishatoka hapa akishakuwa fundi seremala, yeye atakuomba sana sana meza tu, mama nitafutie meza na msumeno na nyundo, lakini mambo mengine yote anaenda mwenyewe. Kwa hiyo sisi wazazi itatusaidia vile vile msongamano wa kuwa na watoto wasiokuwa na ajira majumbani. Hili ni jambo la msingi sana, na sisi kama viongozi wa serikali tutalisimamia kwa namna yoyote ile, na sisi tutakuwa tuwe mabalozi wa hili jambo.
Kwanza wananchi wamenufaika kwa kupata ajira ambayo kidogo wamepata kipato ambacho kimesaidia familia zao. Lakini pia uwepo wa huu mradi umefungua taswira ya muonekano wa eneo lenyewe, kwa sababu eneo hili awali lilikuwa likitumika kwa kilimo tu, lakini wananchi wamepisha na wamekipisha chuo. Kwa hiyo utaona kutoka kilimo sasa ni eneo ambalo linavutia kwa majengo. Kwa hiyo muonekano wake ule umeboresha thamani ya hili eneo. Lakini pia eneo hili linageuka kuwa eneo ambalo watu watapenda kusogea na kuishi, kitu ambacho zamani mtu aliona tu hilo ni eneo la kawaida. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni eneo ambalo linaonekana ni eneo limepanda thamani. Kwa hiyo ni thamani kwa maana ya eneo lenyewe, kwa maana ya majengo yaliyopo, lakini pia ni thamani kwa maeneo mengine. Kwa maana nyingine inahamasisha watu wengine kusogea karibu kwa sababu muonekano wake na huduma zilizopo zinawavutia. Kwa hiyo hiyo ni moja pia ya faida.
Ni VETA ambayo itawasaidia vijana wetu. Wanamaliza shule za msingi hawaelewi pa kwenda, lakini ujuzi unaotumika si, wanaenda kwenye kazi lakini kazi zao zinakuwa hazijahakikiwa na mtu yeyote. Wanatumia uzoefu tofauti na wakienda darasani wakasoma, itakuwa imetusaidia, imelisaidia taifa kuongeza ajira kwa wao kujiajiri, lakini pia jamii kupata kipato.
Hisi kitasaidia sana kwa sababu shughuli zinazofanywa na vijana au na watu wengine katika eneo hili ni zile za kubahatisha. Sema kupanga tofali napanga hivi, lakini sio kiutaalamu. Kwa hiyo kitawaongezea ujuzi wale watakaokuja kuchukua mafunzo hapa, kulikoni tunavyofanya sasa hivi, tunaenda kwa kubahatisha bahatisha, mradi jengo limesimama, lakini tatizo la jengo hatuwezi kulibaini.
Naitwa Elias Chrysostom Msigwa, mimi ni kaimu mkuu wa chuo cha VETA Ulyankulu, lakini sisi ndio wasimamizi wa mradi wa ujenzi wa chuo cha VETA wilaya ya Uvinza. Chuo chetu hiki kinatarajia kuchukua au kinatarajia kudahili wanafunzi wa bweni peke yake 144, kwa maana ya wasichana 64 lakini wavulana 80, ambao hawa wote watakaa kwenye facility za mabweni. Lakini pia utaruhusu pia kuweza kusajili wanafunzi ambao watakuwa wanatoka wanakaa nje ya bweni, ambao hao sasa watakuwa kwa idadi inayoendana na karakana tulizonazo ili kuweza kutoa mafunzo yetu. Lakini zaidi ya hapo, mradi wetu unatarajia pia kutoa kozi za muda mfupi. Hizi kozi zitakuwa zinazingatiwa na upatikanaji wa mahitaji, lakini pia upatikanaji wa wanafunzi husika kwenye kila fani ambayo tutakuwa tunaitoa.
Mama.